Tuna team leader wetu ambao kila kitu lazima kipitie kwake ndo kiweze kuendelea. Pia tuna sales na marketing. Pembeni yangu nitamwacha kwanza Kiporo, alafu mbeleni katika story yangu nitaelezea, nitawatambulisha vizuri. Palmol Cosmetics ina rangi ya kijani ambayo ni kuu. Lengo la rangi ni kuonyesha nature ya kijani ambao sisi kama sisi wengi tunatengeneza products tunaweka tu rangi tofauti, ila hatujui maana ya rangi. Rangi yetu inatambulisha uhalisia wa bidhaa. Tuna aina nne za product ambao tuna shampoo, mafuta, scrub na sabuni. Zote ni asili. Tunatumia mawese na mise kutengenezea, na lengo ni kwamba tuvikuze vitu vya nyumbani. Kwa nini nilianzisha hii product line? Nilianzisha kwa sababu nilikuwa ni mmoja wa waathirika wa ngozi kwa mwaka 2017. Niliathirika na ngozi za miguu. Ilifikia hatua kila ninapoenda naambiwa kwamba haiwezi kutibika. Ila baada ya kutengeneza mafuta katika utundu utundu na kuweza kufanikisha ngozi yangu kukaa salama, nikaona waathirika ni wengi, hasa hasa wenzetu, ndugu zetu, kwa sababu nilipokuwa nimeathirika ni kama vile ndugu zetu walemavu wa ngozi wanapokuwa wanaathirika, wenye ngozi za pumu na wengineo. So nikaona hichi kitu ni kizuri kiende public ili watu wengine waweze kujua. Nina mawakala karibia kila mkoa. Napenda pia kushukuru uwepo wao na kunisupport kwa kiwango kikubwa katika kuendelea kutengeneza na kuuza. Mawakala wamekuwa ni mstari wa mbele. Sasa ndo tukaja tukakutana na mtu ambaye tunataka tuwatambulishe leo sisi kama wajasiriamali, na kwa sababu ni nanilia viwanda, ni serikali ya viwanda, napenda kumtambulisha Dr. Kumbuka kama brand yetu ya brand ambassador, brand ambassador wa bidhaa zetu, mafuta, sabuni na kila kitu.
Yeah.
Kwa nini tumependa apewe yeye? Kwa sababu najua yeye mwenyewe anaweza kuiongelea zaidi, kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye walitumia bidhaa yetu, wanajua in and out kuhusu bidhaa yetu, wanajua tulivyoanza mpaka tulipofikia. Ninapenda sana sana niweze kumkaribisha Dr. Kumbuka mwenyewe aweze kuongea kuhusiana na product na kwa nini amekubali kuwa ambassador wetu. Karibu.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mambo zenu ndugu zangu wote waandishi wa habari wote ambao wamekuja kwa namna moja au nyingine. Nikisema na mimi napenda pia nisalimie kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mseme kazi
Iendelee.
Okay, nashukuru. Nilokuwa mbele yenu MD kwanza hujakosea kusema Saleh. Watu wengi shajua Dr. Kumbuka, lakini mimi jina langu halisi ndio naitwa Swale.
Mashallah.
Sawa. Kwa hiyo sio Saleh Classic mliozoea, no. Saleh pia alikuwa yuko sawa. Yeye ameshazoea jina langu la asili lakini kuliko jina langu la mbele. Kwa hiyo ukisema Saleh pia hujakosea, ni mwenyewe kabisa. Hata ukiangalia vitu vyangu ndio hivyo, ukiangalia vitu vyote ambavyo vinamhusu Saleh, kumbuka itakuta jina Saleh. Kwa hata leo kwa sababu tushazoea kuniita jina hilo sana, utakumbuka ni jina ambalo lipo la ugali tu mjini. Mimi kwanza niwashukuru Jamila kama MD wa Palmol Cosmetics, lakini pia nimshukuru shemeji yangu hapa ambaye ni mumeo. Haikuwa kazi rahisi sana, ilikuwa kazi ngumu. Mimi najua watu wengi wapo, kuna maswali mengi mtajiuliza, kwa nini Dr. Kumbuka leo awe ambassador kukabidhiwa hii product au hizi product ambazo za Palmol. Nina kila sababu, na ukiangalia kwamba watu wengi wapo na watu ambao huenda ingewavutia sana. Watu wengine wamezoea wapewe mtu product hizi labda sabuni sijui nini mpaka labda wawe maslay queen sijui lakini kwa nini kwa Kumbuka leo? Kwa sababu nina kila sababu, narudia tena 100% nina sababu za kupewa ambassador, kwa sababu Watu wengi kwenye mitandao wanapenda kumchukulia mtu, kumuona jinsi alivyo vile na kumtafsiri wao wanavyoweza. Katika comment nyingi sana ambazo nakutana nazo, na nishai kumwambiaga MD Jamila, watu wanasema unapaka nini? Hata nyinyi hapo waandishi wa habari nyinyi mkifanya interview tu na nyinyi, mkifanya tu exclusive na nyinyi, na unajichubua. Unaona vizuri eh? Lakini mnashindwa kukaa chini kufikiria. Wanaochubua jamaa, wanaochubua wanajulikana, wanasugu kama vile wanapewa tena kupiga watoto makonzi. Mimi sina sugu. Sawa? Hii ni natural. Unaona hapa ndio utapaona sehemu zingine hivi hivi nilivyo. Hakuna sehemu ambayo mtu ana rangi mbili kama ndizi mzuzu. Kwa hiyo namba moja, siri yangu ya ngozi yangu na ule muonekano na maswali mengi ni Palmo. Siku ya kwanza Jamila nakutana naye, nakumbuka anauza scarf. Kabla hajawa Palmo. Nimemjua Palmo is product hapana. Alikuwa anauza scarf. Kama kumbuka hivi na hivi hivi, akawa na visabuni vyake tu. Nikamwambia sasa kati kitu ambacho napatana nacho, mimi na matatizo sana ya kukaa na ndevu siku mbili tu. Mapera atakayonitoka utakimbia mji mzima. Mpaka kuna muda mwingine natamani kwa nini sio na ndevu. Akanambia sabuni nzuri sana inasaidia. Nikaondoka na ile sabuni moja tu. Lakini huwezi amini wale, na nakumbuka siku ile nachukua ile sabuni ndio siku ambayo naenda kufunga ndoa. Niliingia ukumbini na nikikupa picha zangu za harusi ukiziona utakimbia. Unaona vizuri? Naingia ukumbini kwa mara ya kwanza. No, ilikuwa siku ya kwanza, siku moja before. Ilikuwa kesho yake. Unaona vizuri? Kwa mara ya kwanza ile sabuni ya Palmo mimi kwangu ilitoa ushuhuda mkubwa sana. Na tangu siku hiyo ikaubibia ni kwamba sikutaka hata iishe, sichukui tatu. Nikienda nitachukua hata mabox mawili matatu, yani sitaki iishe. Kwa sababu nimeona kama vile ile kero kukaa kila saa wala unajikuna ndevu zinawasha, ikawa imekwisha kwangu. Lakini kitu cha pili pia akaniambia jaribu na haya mafuta. Nikachukua haya mafuta. Katika historia yangu mimi nilikuwa napenda sana kupaka mafuta mengine ambayo siwezi kuyataja. Unaona vizuri. Lakini tangu nimeanza kutumia haya mafuta nilikuwa najiona kabisa. Na kuna mtu pia nilikuwa namuona na magaga kama afkeke 50, nikamwambia paka haya. Unaona vizuri. Kwa hiyo akalipa ushuhuda, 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 matokeo yakatoka mazuri. Basi tukawa hivyo, nikawa mimi sasa namba moja kabla kulipa ubalozi official leo, nikawa mtu ambaye naenda na watu. Wewe una tatizo hili, nenda pale. Muone Jamila, chukua namba yake mpigie. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku timu ikawa kubwa sana. Nikamwambia Jamila, sasa hivi napokea sasa wewe sio mtu mdogo tena. Unaona vizuri? Mpaka uje kufungua kiwanda chetu kidogo ambacho kama ulivyosikia hapo kwamba hii sasa hivi ni serikali ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kikawa kitu kikubwa sana kwangu mimi. Na mpaka hivi leo kuja kupewa ubalozi, hakika kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakionyesha. Sikuwa tu mradi tu kwamba leo Kumbuka sababu ana jina, ana followers huko Instagram, anajulikana, hapana. Lakini ni mtu ambaye naweza kaizungumzia product hii au product hizi, ukianzia Palmo soap, ukianzia hiyo Palmo mafuta, ukija kwenye scrub, unaona vizuri, ukija kwenye mawesi, ukija kwenye shampoo, unaonekana kitu gani ambacho nakielewa. Ni mtu ambaye ni tayari na vijua hizi product zote za kutosha na matumizi yake na jinsi gani inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tu nitoe pongezi zangu za dhati na nitoe shukrani yangu kubwa kusema kwamba shemeji pamoja na MD Jamila, kwangu mimi hiki sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana na kitu ambacho tumekaa nimekifuzu kupitia hivi vitu na ninaona jinsi gani watu wanapokea Palmo bidhaa zote kuanzia shampoo, scrub mpaka perfume, nini, mafuta na sabuni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Nikaona leo iwe nafasi ya kipekee nikateuliwa kama Kumbuka kuwa new brand ambassador. Nimefurahi kiukweli, nimefurahi. Namshukuru sana. Nimeingia pale sikujua. Mimi nimejua naitwa biriani. Kiukweli kabisa. Naomba niongee kitu cha ukweli. Katika place ambayo mimi mwenyewe nimeipost, sikujua ni nini. Chini ukiangalia place ni biriani. Na uwezi amini Jamila, nimetoka Morogoro sasa hivi. Nimeingia hapa dakika 10 nyingi. Saa 1 kamili nikaongea niko Morogoro mjini. Unaona, nikasema hapana, ngoja nikimbie mbio mbio niende nikaangalie. Nafika nakuta place kubwa. Nimefika pale naona picha yangu nikashangaa. Hii picha tulipiga kule, mimi nikajua nimeshika tu product, kumbe leo unakuja kukabidhiwa uambassador. Oh, so thank you very much MD Shem Darling, Waswahili tunasema hivyo. Nashukuru sana na pia na waandishi wa habari mko hapa. Sitaki mnione tukumbuka anaongea bla bla. Nataka mimi leo kama nikiwa brand ambassador, kila mmoja hapa aondoke na sabuni hii hapa. Akaone, ukaangalia katika sabuni zako zote za kutumia, uangalie na hii kitu ambacho kina kitu gani. Kwanza hii sabuni ukipaka tu mwenyewe ukiwa umetoka kuoga, unahisi kama vile shida una. Unahisi shida una. Mimi nawaambia ukweli. Sabuni mwili unateleza, unateleza. Sasa hizi ndio comment ambazo nakutana nazo. Nakumbuka mara mwisho nilisema kwamba Mnavonijaji kwa maswali mengi, unapaka nini, unapaka nini, nitakuja kuwatengenezea bomu. Nitatafuta mijiki, unaona maji ya betri, nitawachanganyia ili niwasi, mnataka tukujua napaka nini, kwa sababu imekuwa ndo maswali mengi yani. Nikimwambia mtu no, mimi natumia kitu fulani, hataki kuamini kwa kitu. Kwa sasa nitawatengenezeni bomu, lakini nashukuru Jamila ameniwahi na kulipa ambassador, amenistopisha kwenye mabomu yangu. Sababu mimi pia nataka niandae press ili nitangaze bomu langu rasmi. Litakatoka na mtu mbele ya safari ndio hilo hilo lake. Kwa sababu maswali yamezidi kuwa mengi.
Mengi.
Lakini silaha namba moja, hata ukienda nyuma ya gari yangu utakuta hizi product zimejaa za kutosha. Niwe Dodoma, niwe wapi, niwe wapi, lazima huu ndio mkombozi wangu. Huyu nitamheshimu siku zote. Narudia tena, hapana soko nitamheshimu siku zote. Usije tu maneno kusema kumbuka naongea maneno.
Mwisho kabisa.
Unaishia leo.
Huwa uishi leo. Mwisho kabisa. Mwisho. Yeah.
Ngoja basi eh. Nini?
Hapo shahidi wao
Shahidi naomba awe Saleh Class.
Na pasenti yako. Tumegawana leo reference.
Hapo kwenye saini.
Na pasenti yako wewe unasainia bure.
Naomba nisaini na mimi hapa.
Amesaini kwa mwana kwa niaba.
Kwa niaba ya bwana sheria. Amhitaji interview na mimi. Ni wewe.
Huu ndo mkataba wetu.
Thank you very much.
Na hii ndo bahasha yetu.